Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa kila siku huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo Ken ako hapa bado anachapa kazi. Nataka niwashukuru kama kawaida wale ambao mnaendelea kunisupport, kuwa na mimi, kuwatch, hiyo mnafanya vizuri na mnasaidia KenTech. Leo namalizia ile project ilikuwa ya roofing, na kawaida vile mimi huwa nawaambia ukiwa na material on site roofing inaisha. Mimi namaliza kazi kwa muda mfupi, I try to do it in the shortest time possible, ili niende ni serve client mwingine, na wewe pia uwe na mambo mengine ya kufanya. Sio kila siku unafikiria fundi, unawaza fundi, uko na stress ya fundi. So mimi hapa, hii nyumba ni somehow 3 bedroom, lakini mi kivyangu nilikuwa naiona kama 2 bedroom, ambayo nilikuwa nimewaonyesha. Nimeifanya now, it is the fourth day and it is finished. Now the quotation ya hii nyumba iko tu wazi kwamba ni matofali 8,000 na mabati 70 ya 3 meters, mbao futi 2,000 ya 4 by 2 na futi 1,000 ya 3 by 2. Nyumba imeisha. Fascia board mwenyewe ataweka baadaye, alisema kwa saizi hana, so ni ile anajenga in steps za kujipanga. Though fascia board ni necessary, so na muadvise hata kama atamaliza hii atafute fascia board. So the project imeendelea hata saa hii Ken nimeshuka ili niweze kuwapa video. Bado sina cameraman. I'm still the cameraman myself, lakini nasonga hapo, takuwa nachukuliwa video nikifanya kazi ili muweze kushuhudia kwamba nafanya kazi mimi mwenyewe. Ni nyumba ambayo muundo wake ulichaguliwa na client, na sisi huwa tunafanya vile client ametuambia. Tukiona iko suitable tunakubali, tukiona haiko suitable tunamuadvise otherwise, but hii ina suit na hii nyumba. Saa hii ni vile haijaleta the exact sura kwa sababu hii gable haijajengwa, lakini ikijengwa kisha iwekwe fascia board alafu ifanyiwe decoration zile zinakuwa kwa gable, utaona ikiwa nyumba safi sana. So hii project inaisha, imetumia mabati ya corrugated 70 pieces 3 meters. Imemaliza hii nyumba, measurement yake niko nayo. Kama uko interested na hii naweza kutafutia uipate ujengewe nawe pia. Hii nyumba imechukua hayo mabati na hayo matofali, na ukitaka isikuwe mzito sana unaijenga kwa phases polepole mpaka unapata ukiwa umeimaliza. So jua nayo pia inawaka kivyake, lakini nayo kazi pia inasonga. So ndio hiyo imechukua plain sheet ni 10 meters ile ambayo inafanya kazi kwa hii nyumba. Plain sheet kazi yake naenda kuonyesha kwa ndani. So ndio hiyo nasonga, tutafanya finishing. Kitu tumebakisha ni fascia board, lakini mclient akileta tutaziweka. Maboys wako juu wanachapa kazi. Pia nimeshuka ili nimalizie hii kabla wamalize kabisa. So hii plain sheet huwa inachukua maji pale kwa valley ikileta huku mahali itakuwa itachukuliwa na zile gutters, na huwa tunaiweka kwa ustaarabu vizuri, kwa sababu ni plain. Ikijikunja inaweza fanya nini? Inaweza leakage. Ndio maana tuna make sure imekuwa safi, imeingizwa vizuri. Huku ni ndani sasa, najaribu kuonyesha na ndani after nyumba imejengwa, imepiga roofing, vile ndani inaonekana hivyo hivyo. Nyumba yetu ni safi. Sisi tunangojea client, mvua inyeshe, ifanye interview. Kama kuna shida yoyote atatuambia, but because hatupati masimu, najua mambo iko sawa.
Nyumba yenye Ken amejenga yeye mwenyewe ni rahisi kwake kuja kufanya kama kurepair, sababu anajua hapa mahali ilikuwa aje. Lakini ukiniita kufanyia repair, nijaribu kurepair na ikatae, kuadvise otherwise, lazima ujaribu kufuata hiyo jambo, kwa sababu itakubidi hata labda ufanye roofing upya. The reason why repair ni mbaya, ukienda kufanyia mtu repair, the day you repair, kuanzia hiyo siku huyo mtu anasahau, client anasahau mwenye alijenga nyumba, ana bank kwako. In case of a leakage anauliza wewe, anasahau ule ambaye aliweka huo msingi. Na once the foundation si mzuri, kila kitu si mzuri. Hata kama tutajaribu kupaka mafuta hapa juu, foundation kama ni mbaya itakataa.